Watazamaji wangu wa BM Daily Politics, na kama vile ambavyo nilikuwa nimewafahamisha ya kwamba leo kuna maandamano makubwa ambayo yatakuwa yanafanyika kule jijini Nairobi CBD. Kuna hali ya wasiwasi, watazamaji wangu, ambayo imeanza kushuhudiwa sasa hivi, ambapo maofisa wa polisi wameanza kuweka roadblock kule jijini Nairobi, na kuna barabara ambazo siku ya leo, watazamaji wangu, zitakuwa zinafungwa. Kwa hivyo wewe mtazamaji wangu, kama unajua uko na shughuli zozote ambazo unataka kuzifanya kule jijini Nairobi, kama uko kule kikazi ama kibiashara, ujue ya kwamba usafiri wa siku ya leo hautakuwa kama kawaida. Serikali hapo jana, National Police Service, iliweza kusema ya kwamba itakuwa inafunga baadhi ya barabara kule jijini Nairobi ili kudhibiti na kuzuia waandamanaji wasije wakaingia kule jijini Nairobi CBD. Zaidi ya wananchi 2,000 ama Wakenya 2,000 wanatarajiwa kuingia hapa jijini Nairobi CBD kuanzia pale Jeevanjee Gardens katika haya maandamano ya Saba Saba. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani, watazamaji wangu, kuhusiana na vile hali ilivyo sasa hivi asubuhi kule jijini Nairobi na maeneo mengine tofauti hapa nchini Kenya kuhusiana na haya maandamano ya Saba Saba, ningependa kukuomba wewe mtazamaji wangu, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, mambo yameanza kuchemka kule jijini Nairobi, na kama kuna serikali ambayo iko na wasiwasi, watazamaji wangu, ni hii serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu kipindi hiki hawataki kukutwa ama kushtukiwa na vijana wa Gen Z kama hawajajipanga kukabiliana na wao. Tulishuhudia matukio ya mwaka wa 2024 ambapo maelfu ya vijana wa Gen Z walijitokeza maeneo tofauti hapa nchini Kenya wakipinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 2027. Na kwa kweli, watazamaji wangu, sauti za vijana wa Gen Z, vuguvugu la vijana wa Gen Z liliweza kumshinikiza William Samoei Ruto asiutie saini ule mswada wa fedha wa mwaka huo, na pia akaweza kumleta Raila Amolo Odinga ndani ya serikali yake, tukaweza kuona mageuzi katika baraza lake la mawaziri. Kwa hivyo hao vijana wa Gen Z, watazamaji wangu, wako na uwezo wa kumshinikiza William Samoei Ruto afanye mambo ambayo hakuwa ayafanye. Sasa leo, watazamaji wangu, kule jijini Nairobi ndio unaona tayari. Wewe mtazamaji wangu, kama uko kule jijini Nairobi, unaona kuna barabara kadhaa ambazo siku ya leo zitakuwa haziwezi zikapitika. Katika maandamano ambayo tuliyashuhudia siku chache zilizopita tarehe 25 mwezi wa sita, ni kwamba hali ilikuwa tu kama vile ambavyo imepangwa kufanyika siku ya leo. Kuna barabara ambazo zilikuwa zimefungwa, hasa barabara ya kuelekea pale kwenye bunge la kitaifa na barabara zingine kadhaa kule jijini Nairobi zilikuwa zimewekwa checkpoints, zilikuwa zimewekwa roadblock. Na kwa hivyo ndio nimekuelezea mtazamaji wangu, kama unajua una shughuli zako ambazo unazifanya siku ya leo hapa jijini Nairobi, ujue ya kwamba zitaweza kutatizika na hata huenda siku yako haitaenda vile ambavyo ulikuwa umefanya, kwa sababu hizi roadblock, hizi checkpoint hatujui zitachukua muda gani kuweza kuondolewa. Huenda ukachelewa kufika kazini na pia huenda ukachelewa kutoka kazini kwa sababu ya usafiri utatatizika kwa pakubwa siku ya leo. Kupitia kwa Regional Commander kutoka kule jijini Nairobi, maofisa wa polisi wamesema ya kwamba wao hawana ripoti yoyote kuhusiana na haya maandamano ya siku ya leo ya Wakenya kutaka kuingia kwenye maandamano ya Saba Saba. Haya maandamano hayajaanza sasa hivi, watazamaji wangu, ni maandamano ambayo yamekuwa yakifanyika kila mwaka. Hakuna mwaka ambao umepita, watazamaji wangu, bila hii siku kukumbukwa, kwa sababu ni siku ambayo ilileta multipartyism, ni siku ambayo ilileta mageuzi kwenye ulingo wa kisiasa, ni siku ambayo viongozi kama Raila Amolo Odinga walisimama na kuipigania. Kwa hivyo leo, watazamaji wangu, maandamano yapo na Wakenya walisema kwamba watakuwa wanajitokeza. Serikali ilisema ya kwamba sio holiday, lakini sasa unaona ni hii serikali yenyewe sasa inataka kuifanya hii siku ya leo ikuwe ni kama holiday. Sasa barabara zikifungwa, kukiwekwa roadblock, sina maana kwamba usafiri utatatizika. Na unajua kule jijini Nairobi biashara mingi zinafanyika kupitia kwa usafiri. Watu wengi ambao wanafanya kazi kule jijini Nairobi wanatumia barabara sana, wanatumia usafiri. Sasa kesho, wewe mtazamaji wangu, sasa leo watazamaji wangu, wewe itabidi ujipange vile ambavyo utafanya shughuli zako pale jijini Nairobi CBD, kwa sababu kama uko jijini Nairobi CBD kuna uwezekano mkubwa usije ukatoka, na kama uko nje ya Nairobi CBD pia Kuna uwezekano mkubwa usije ukaruhusiwa kule ndani ya Nairobi CBD mpaka masaa ya jioni. Hebu sikiza ujumbe, mtazamaji wangu, kutoka kwa Regional Police Commander kutoka kule jijini Nairobi akisema kwamba haya maandamano sio halali na yeyote ambaye atapatikana atakuwa anakamatwa ama kuchukuliwa hatua za kisheria. Kabla sijakuwekea video, mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi.
Did not receive any notification from any quarters, including even the neighboring counties have not received the same. So those things remain allegations. So the Saba Saba they want to do tomorrow is an allegation to us. So if you gather tomorrow anywhere, we'll treat you as that is an unlawful assembly and we will deal with you. There will be restricted areas like Parliament, definitely will be restricted because we don't want intruders just to go there and cause chaos. For public transport, yes, they can do their businesses, but we let them in after our screening. So we'll do screening, yes. And that is part of police duty. It is our mandate to do that. Tuko imara, hatutishwi na mtu yote, na hatutishiki. Tuko sawasawa. Yes.
Na mtazamaji, kwa kweli ni maandamano ambayo yamekuwa yakiongozwa na ODM ama supporters wa Raila Amolo Odinga kwa kipindi kirefu, lakini unaona sasa hivi, watazamaji wangu, maandamano yamekuja kubadilika tangu baba Raila Amolo Odinga kuiaga. Unaona maandamano sasa hivi hayafanyiki kama vile ambavyo yalikuwa yanafanyika wakati yalikuwa yanaongozwa na ODM. Na hata katika haya maandamano ya siku ya leo hakuna kiongozi yoyote wa ODM ambaye tumeweza kumsikia akisema ya kwamba atakuwa anajiunga na haya maandamano ya siku ya leo. Hata wale viongozi wa Linda Mwananchi ambao walijiondoa kwa ile timu ya Oburu Oginga, hata wao wapo kimya. Hii ina maana ya kwamba haya ni maandamano ambayo, watazamaji wangu, huenda hayatafanyika kikamilifu kama vile ambavyo yamepangwa. Haya ni maandamano ya makundi ya Wakenya ambao wanataka kuwakumbuka wenzao ambao walipoteza maisha, wanataka haki, wanataka accountability, wanataka visa vya abduction viweze kukomeshwa, police brutality iweze kukomeshwa. Na kwa hivyo leo ni leo, watazamaji wangu, acha tuone vile hali itakuwa hapa jijini Nairobi CBD. Na pia haya maandamano, watazamaji wangu, tunatarajia kwamba miji mingine mikuu hapa nchini Kenya kama kule upande wa Mombasa, Kisumu, Eldoret, pamoja na kule Nakuru, upande wa Nyeri, Kiambu, tunataka kujua pale ground pia leo mambo yatakuwa namna gani, kweli watajiingiza kwenye maandamano ama shughuli zitaendelea kama kawaida. Kabla sijatamatisha, mtazamaji wangu, ningependa kukuuliza wewe mahali ambapo ulipo sasa hivi hali iko namna gani? Kama uko jijini Nairobi, je, unaona kuna msongamano wa magari ambao umeanza kushuhudiwa? Kwa sababu ni mambo ya kawaida ambayo tutakuwa tunatarajia. Na kama uko Mombasa na miji mingine mikuu, hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na vile hali ilivyo kwenye eneo ambalo ulipo. Na wewe mtazamaji wangu, nakuuliza tena, je, utajitokeza kwenye haya maandamano ya siku ya leo? Kabla sijatamatisha, mtazamaji wangu, nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msena bado watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.